Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tanzia. Aliyekuwa mchezaji wa mpira wa kikapu nchini Marekani, legendary Kobe Bryant afariki dunia. Kwa mjibu wa habari ambayo imetufikia HB Media, Kobe Bryant afariki dunia katika ajali ya helikopta ambayo ilikuwa ni helikopta binafsi aliyokuwa akimiliki wakati akisafiri kuelekea katika uwanja wa mazoezi wa akademi yake ambayo inafahamika kwa jina la Mamba Academy. Helikopta hiyo inasemekana ilikuwa imebeba watu wapatao watano, na miongoni mwa watu hao wote hakuna aliyeweza kupona. Helikopta ambayo ilikuwa inamilikiwa na Kobe Bryant ni helikopta ambayo imepata ajali kipindi ambapo walikuwa wanasafiri kutokea eneo la nyumbani kwao na kuelekea eneo la mazoezi, mahali ambapo timu yao ilikuwa tayari imeshajiandaa kuwapokea kwa ajili ya kuendelea na mazoezi kama awali ambavyo mambo yote yalikuwa yakiendelea. Kwa mjibu wa taarifa hii ambayo imetufikia muda sio mrefu, unaambiwa watu wote watano wamefariki, na miongoni mwa watu ambao wameyapoteza maisha yao basi ni mrembo Gina Maria Anore, mmoja kati ya warembo ambao ni watoto wa Kobe Bryant, lakini pia mmoja kati ya wachezaji wa mpira huo wa kikapu ambaye alikuwa anaushika umaarufu kwa namna ambavyo alikuwa akicheza. Unaambiwa Gianna Maria Onore aka Gigi, Gigi likiwa ndio jina lake maarufu lililokuwa likitawala mitandao ya kijamii, alikuwa ametimiza umri wa miaka ipatayo 13, na yeye pamoja na wengine wote ambao wameyapoteza maisha walikuwa wanaelekea katika moja kati ya mazoezi ambayo yalikuwa yanaendelea pale Mamba Academy. Kwa wale labda ambao hawaifahamu Mamba Academy, hii ni moja kati ya academy ambayo inajihusisha na masuala ya mchezo wa mpira au mchezo wa mpira wa kikapu kama ambavyo tumezoea kufahamu hivyo basketball, ambao ulikuwa unamilikiwa na Kobe Bryant. Lakini pia alikuwa ni moja kati ya wasimamizi wazuri ambao alikuwa anaendelea kusimamia yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika hiyo timu ambayo yeye alikuwa ameshaiandaa, lakini pia ameshawekeza kuhakikisha kwamba anafikia ndoto za watu walio wengi ambao amekuwa akitamani kufikia hapo. Moja kati ya mitandao ya kijamii kutokea nchini Marekani imeripoti kwamba ajali hii imejitokeza karibu na eneo linalofahamika kama Thousand Oaks ama Thousand Oaks, moja kati ya maeneo ambapo yalikuwa hayako mbali sana na kule ambapo pia walikuwa wanaelekea. Kulingana na ukubwa wa taarifa ambayo HB Media tumeipokea, unaambiwa watu wamekusanyika eneo la Lex Home ambayo inafahamika zaidi kwa jina la Staples Center, ambapo wao wamekusanyika kwa ajili ya kuomboleza kile ambacho kimejitokeza. Kuna picha ambayo HB Media tumeisogeza karibu na nyie, picha ambayo inaonyesha eneo ambapo ajali imejitokeza, maeneo ambayo Kobe Bryant ameweza kupoteza maisha pamoja na mwanae Gigi, lakini na watu wengine watatu ambao walikuwa kwenye hiyo helikopta. Kwa wale ambao hawafahamu page na account mama zaidi ya Instagram ya Kobe Bryant, unaweza ukaenda kule ukaandika hilo jina la Kobe Bryant ya KOBE BRYANT, ambayo ni akaunti yake halisi ambayo alikuwa akiitumia kwenye akaunti na mtandao huu wa Instagram. Akaunti ya Kobe Bryant ni akaunti ambayo ilikuwa na followers wapatao milioni 13.8, lakini pia ni akaunti ambayo ilikuwa imefollow watu wapatao 381, huku Kobe Bryant akiwa na posti zipatazo 421. Bio ya Kobe Bryant ameandika na imeandikwa kwa namna ifuatayo. Pia anakuambia yeye ni writer, yeye ni producer, yeye pia ni investor, na alikuwa tayari ameshawekeza zaidi ya sehemu 4 Na miongoni mwa sehemu ambazo yeye alikuwa amewekeza ni Granite, lakini pia eneo lingine lilikuwa linafahamika kwa jina la Brian Steinbell na eneo lingine pia lilikuwa linafahamika kwa jina la Drink Body Armor. Wakati academy ambayo alikuwa anaelekea mpaka ajali inamkuta, yani umauti unamkuta, ilikuwa ni eneo ambalo linafahamika kwa jina la Mamba Sports Academy. Kwa mjibu wa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram ya Mamba Academy ama Mamba Sports Academy, akaunti hii ya kwao ilikuwa ni akaunti yenye ukubwa wa followers wapatao 202,000, lakini pia ilikuwa imefollow watu wapatao 474 na ilikuwa imeshabahatika kuwa na posti zipatazo 460. Kwa mjibu wa bio ambayo ilikuwa inasomeka kwenye hii akaunti ya Mamba Sports Academy, unaambiwa hii ilikuwa ni akaunti ya sports na ilikuwa ina update mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya mpira, mpaka wao wenyewe wameweza kuandika kwamba this updating the way you approach a human performance. Hata hivyo pia unaambiwa ilikuwa iko na ushirikiano pamoja na Kobe Bryant wenyewe ambaye walikuwa wamemtagi humu akasema in partnership with Kobe Bryant, lakini pia in partnership with Mamba Medicine. Hapa napo tunakuta kuna jambo hili lingine jipya, lakini in partnership with Mamba Cup and in partnership with Mamba Vibe, yani VBay, na wakaweka hashtag Mamba Mentality, wakawa wameishia hivyo. So hapa tunaweza tukaona akaunti nzima ilikuwa ni akaunti ambayo ilikuwa inajihusisha zaidi na kila ambacho Mamba Sports Academy ilikuwa inajihusisha kila inapoitwa lao. Hata hivyo pia ukitembelea kwenye akaunti ya Drink Body Armor ambayo ilikuwa inamilikiwa pia na Kobe Bryant, unaambiwa hii akaunti nayo ina ukubwa wa watu wapatao 228,000 ama 228K, na ilikuwa pia imefollow watu wapatao 114 huku ikiwa na posti zipatazo 2336. Kwa namna ambavyo akaunti hii inaendeshwa, posti yao ya mwisho ilikuwa ni posti ambayo imemposti marehemu, namzungumzia Kobe Bryant ambaye alikuwa kwenye tangazo la hiki kinywaji ambacho ndicho kinachotumika kuhakikisha kwamba wanaweza kuyafikia malengo yao. Kwa mjibu wa taarifa ambayo imetolewa na hiki kinywaji, yani Drink Body Armor, wao wameandika kwamba words cannot express the heartbreak we feel right now. Kobe Bryant was more than a legend to us. He was an incredible friend to an entire Body Armor team and a devoted family man and a father as well. Our thoughts and prayers are with Kobe's family and everyone affected by this tragic, and we pray day and night for the family. Huo ni ujumbe ambao walikuwa wameuandika Drink Body Armor, lakini pia kutoka kwa Mamba Sports Academy nao pia kwa namna moja ama nyingine wametuma salamu zao ambazo wamezilenga kuhakikisha kwamba zinafikia watu wote duniani kote. Lakini pia kwa upande wa Kobe Bryant alifanikiwa kumiliki studio ambayo inafahamika kwa jina la Granite Studio, ambayo kwa upande wao ukisoma kwenye bio ambayo wameitumia wanasema this is formed by Kobe Bryant, wakaweka hashtag Granite Studio, na ni award winner multimedia company focused on creating new ways to tell stories around sports. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo studio yake ilikuwa inajihusisha na masuala zaidi ya michezo, na ni moja kati ya studio ambazo tayari zimesha win ama zimeshashinda tuzo ambayo inahusika na masuala ya multimedia ambayo inajihusisha na masuala zaidi ya michezo duniani kote. Unaambiwa tukiachana na hawa Granite, lakini pia Kobe Bryant alikuwa ni mmiliki wa Bryant Stable ambao walikuwa wanajihusisha na mambo mengine mengi zaidi ya ukuzaji wa mambo. Kwa mfano bio yao wao wameandika this is Bryant Stable na it vary the growth, na kisha akawa wameweka website ambayo inajihusisha zaidi na kile ambacho walikuwa wanahusika nao. Kwa upande wa wao, posti yao ya mwisho ilikuwa imepostiwa mnamo Disemba 18, 2019, Wakawa wameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: "Thank you Taco Bell Stouffer States for the yesterday wine tasting with the Bryant Style team and the happy holidays to all. Happy holidays to all." Unaweza kuona ni kwa namna gani kwa upande wa Kobe Bryant alikuwa amejiweka vizuri, lakini pia alikuwa amewekeza katika nyanja tofauti tofauti kuhakikisha kwamba anayawini maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Ripoti nyingine ambayo tumeipata muda mfupi ambao umepita, unaambiwa kwenye hiyo ajali, mmoja kati ya watu ambao kwa bahati nzuri wameweza kuponea chupuchupu kwa sababu yeye hakuweza kupanda hiyo helikopta, anafahamika kwa jina la Vanessa Bryant ambaye hakuwemo kwenye hiyo helikopta. Mwenyezi Mungu aziraze mahali pema peponi roho za marehemu Kobe Bryant na mwanaye Gigi, lakini pia na wengine watatu ambao bado majina yao hayajafahamika, mahali pema peponi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.